Habari za ulimwengu. Tarime. Kada wa CCM auawa kwa kisu katika ubishani wa CCM na Chadema. Moshi Sai Maduhu amefariki dunia kwa madai ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali kifuani karibu na shingo baada ya kutokea ubishani wa vuta ni kuvute wa kisiasa kati yake na anayedaiwa kuwa ni mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema cha Demokrasia Senga Shauri. Marehemu alikuwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Sokoni kata ya Sirari wilayani Tarime mkoani Mara. Alikuwa akibishana na Shauri ambaye ni fundi baskeli aliyekuwa na kisu ambacho inadaiwa alikitumia kumchoma Bwana Maduhu. Kamanda wa polisi Tarime Rorya kanda maalum ACP William Mkonda amesema tukio hilo limetokea Aprili tarehe 16 mwaka 2022 katika kitongoji cha Sokoni na mtuhumiwa amekamatwa na atafikishwa kwenye vyombo vya sheria kuchukuliwa hatua zaidi. Kenya. Walimu waomba serikali iruhusu wanafunzi wachapwe viboko. Baadhi ya walimu katika shule za sekondari nchini Kenya wamesema nidhamu shuleni imeshuka, hivyo wametaka adhabu ya viboko irejeshwe, huku wakisema zuio la adhabu hiyo linadumaza mamlaka ya walimu. Mwenyekiti wa muungano wa walimu wa shule ya sekondari Kenya, Kai Hindul, amesema kusimamia nidhamu ya wanafunzi ni kazi ngumu sana. Hivyo walimu wakuu wanasema wanakutana wiki hii katika kongamano kuweza kujadili visa vya utovu wa nidhamu vinavyoongezeka. Aidha, adhabu ya viboko, tukijirudisha nyuma, ilipigwa marufuku nchini humo mnamo mwaka 2001, lengo huku likiwa ni kuwalinda wanafunzi dhidi ya manyanyaso. Dodoma. Spika wa Bunge Tulia Ackson amesema barabara ya Mbeya Chunya ni zaidi ya majanga. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutenga fedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara zinazojengwa ili ziweze kuwa na imara wakati wote, kwa kuwa zinajengwa kwa fedha nyingi lakini zinabomoka kwa kuanza na kishimo kidogo na mwisho linakuwa tatizo kubwa. Pia ameongeza kuwa barabara ya Dodoma Iringa inatakiwa kufumuliwa na kujengwa upya ili kuondoa mashimo na viraka katika barabara hizo. Tukisalia hapo hapo mjengoni Dodoma bungeni, tunasema kwamba hawa wanasema tunza malipo viti maalum. Amesema mkoani Mtwara soko la chuo limejengwa kwa bilioni 5.5 katika eneo ambalo ni tofauti na mwelekeo wa watu wengi. Akieleza, unaweza kujiuliza alivyopendekeza soko lijengwe kule alikuwa anawaza kitu gani? Maana yake ni bilioni 5.5 zimelala pale, hazina tija. Aidha, mbunge Kunti Majala naye amesema changamoto hiyo haina tofauti na ya soko la jiji la Dodoma ambalo limejengwa eneo la Nzunguni, wakati kata nyingi zipo upande wa magharibi, akisisitiza wataalamu katika miradi hii wamepoteza kodi za Watanzania pasipo tija. Arusha. Wanawake 4510 wafanyiwa ukatili mwaka 2021. Takwimu za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa jumla ya wanawake 4510 walifanyiwa ukatili wa kijinsia, kati yao wasichana wenye umri chini ya miaka 18 na ni zaidi ya 1000. Mratibu wa mpango wa taifa wa kupinga ukatili wa kijinsia mkoa wa Arusha, Helena Matelu, ameweka wazi takwimu hizo na amesema elimu zaidi inatakiwa kutolewa kuhakikisha jamii inaepukana na vitendo hivyo. Baadhi ya vitendo vya ukatili vinavyotajwa kwa wingi ni ukeketaji kwa watoto unaofanywa kwa siri, ndoa za utotoni na ubakaji.
Na katika ripoti ya CAG imesema ujenzi wa hoteli ya Burigi Chato ulianza bila tathmini ya athari za mazingira. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu wa serikali CAG inasema mapungufu mbalimbali yalibainika katika mradi wa shilingi bilioni 11.4 wa ujenzi wa hoteli ya Burigi yenye hadhi ya nyota 3, ikiwemo kutofanyika tathmini ya kimazingira ambayo ni muhimu ili kuepuka uharibifu. Vile vile kulikuwa na ucheleweshwaji wa kukamilika kwa kazi, kwani mradi ulipangwa kukamilika tarehe 14 Aprili hadi 2021, lakini ujenzi ulikuwa hatua ya awali ya msingi hadi Julai 2021. Taarifa za ujenzi zilionyesha ucheleweshwaji kutokana na mkandarasi kuwa na vifaa vichache huku baadhi vikiwa havifanyi kazi. Na katika michezo na burudani, huyu ni Rangnick asema huenda wachezaji 10 wapya wakatua Old Trafford. Kocha wa Manchester United Ralf Rangnick akieleza kitendo cha Liverpool kuifunga timu yake goli 4-0 katika mchezo wa EPL kwenye uwanja wa Anfield kuwa ni cha adhabu, cha aibu na fedhea. Akizungumza na Ngosha TV baada ya mchezo, amesema wataijenga upya timu hiyo na huenda katika kipindi kijacho cha usajili wakanunua wachezaji wapya 10 ili kuimarisha timu. Manchester United ikiwa ilishafungwa goli 5-0 katika mchezo wa awali uliochezwa hapo hapo Old Trafford kwa msimu, timu hiyo imefungwa jumla ya magoli 9-0 na Liverpool, na Rangnick amesema anaiona timu yake ikiwa nyuma ya vijana Jurgen Klopp kwa miaka 6. Nayo timu ya Fulham yaweza kupanda daraja kucheza EPL msimu ujao. Fulham FC iliyoshuka kutoka ligi kuu ya England mwaka 2021 kwenda kucheza Championship imefanikiwa kurejea EPL baada ya kuifunga Preston goli 3-0. Tangu msimu wa mwaka 2018 2019 ilipopanda daraja hadi msimu ujao wa 2022 2023 inapopanda tena. Fulham imepanda EPL mara 3 na kushuka mara 2. Na katika mashindano ya AFCON, kombe la kufuzu AFCON 2023, katika msimamo huo wa makundi ya kufuzu kushiriki michuano ya kombe la dunia la mataifa Afrika yamepangwa hii leo, ambapo Tanzania imepangwa kundi F ikiwa na Uganda, Nigeria na Algeria. Bingwa mtetezi Senegal ipo kundi L pamoja na Benin, Msumbiji na Rwanda.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.